Habari zenu, hamjambo kabisa. Leo basi tunaangalia hili tatizo la mguu rungu hasa kwa watoto wadogo. Kwa Kiingereza wanaita Clubfoot. Ni hali inayotokea na mguu kwa mtoto mdogo, mguu uliojipinda kuelekea ndani ya mwili tofauti na kawaida. Mtoto huweza kuzaliwa na hali hii kwenye aidha mguu mmoja au miguu yote miwili. Mpaka sasa chanzo hasa bado hakijapatikana, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza kuongeza uwezekano wa mtoto kupata hali. Vitu hivyo ni kama hivi vifuatavyo: historia ya familia, aidha upande wa baba, upande wa mama wa mtoto. Labda katika familia kuna mtoto au kuna mtu alikuwa na tatizo hili. Kwa hiyo basi inakuja kuambukiza pia katika ukoo. Na kwa hiyo katika historia, ulizia katika hilo historia ya familia, inawezekana ili tatizo likawepo. Lakini pia mama kuwa na amniotic fluid kidogo. Maji haya amniotic fluid ni maji ya uchungu au maji yanayomlinda mtoto ndani anapokuwa ndani ya tumbo. Kwa hiyo haya maji yakiwa kidogo sana kuliko kawaida, basi mtoto anakuwa na uwezekano pia wa kupata hili tatizo la mguu rungu. Lakini tatizo au sababu nyingine, mtoto kuwa na magonjwa mengine, kwa mfano spina bifida, lakini hii ni mara chache sana. Kwa hiyo basi endapo sasa mtoto amepata tatizo hili, usisite kumpeleka katika matibabu. Matibabu haya yanapatikana katika hospitali zinazotibia watoto wadogo. Kwa mfano hospitali ya Mnazi Mmoja, wanatibia, pia BCRT, kitu kama hivi. Kama nimekosea hapo naomba utanirekebisha. Wanatibia, lakini inachotakiwa uwai mapema. Kwa usimwache mtoto tu pekee, usimwache tu mtoto. Ugonjwa huo unatibika, na wapo watoto wengi wamefanyiwa marekebisho, inakuwa vizuri kabisa, anakuwa vizuri, anaweza kutembea, atatembea vizuri. Kwa hiyo wala usiwe na hofu kabisa. Mpeleke mtoto huyo hospitali sawa, na usichoke kabisa. Kuna hospitali zipo Dar es Salaam, lakini kuna hospitali zingine zipo Zanzibar. Okay? Kwa hiyo usimwache mtoto nyumbani, hakikisha mtoto anapata matibabu, tena matibabu ya haraka. Basi nikutakie siku njema, na kama wewe ni mara yako ya kwanza kusubscribe, usisahau kusubscribe, kushare na tubonyezee hapo basi kwenye like, okay? Bye bye.